Hello na karibu katika video nyingine. Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, na katika video ya leo nataka ni share na wewe nguvu ya kiza ambayo inakuzuia kutimiza malengo yako. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba ubofye kitufe cha subscribe pamoja na like ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hii. So kama wewe ni mtu ambaye kila unavyojaribu kupambana na kutimiza malengo yako unahisi kama kuna nguvu fulani inakuvuta urudi kule kule ulipotoka. Inawezekana unajua kitu gani ukifanya na utapata matokeo gani, lakini kila unavyojaribu kufanya unajikuta unashindwa kufanya. Unajikuta unaingia katika TikTok, siku yako nzima inapotea katika TikTok, siku yako nzima inapotea katika sijui ma Instagram, inapotea katika mambo ya kipuuzi, unaangalia mipira, sijui ma movie, unachelewa labda kulala, na like kuna something, there's something invisible, kuna nguvu fulani ya ajabu ni kama inakuvuta usifike katika mafanikio. This is what I want to explain to you today, na hili jambo limezungumzwa na wataalamu wa saikolojia miaka ya zamani, and ukielewa hili jambo na namna ya kutatua hili tatizo, I'm telling you utafika mbali sana. Okay? So what is this phenomenon? Hii phenomenon inaitwaje? Kuna mwanasaikolojia mmoja anaitwa Carl Jung amezungumzia hii phenomenon. Anasema katika saikolojia ya binadamu kuna sehemu mbili. Wanangu wako nyuma wanafanya zogo, so naombeni muwe na subra. Kuna saikolojia ya aina mbili. Yaani ndani ya saikolojia kuna vitu viwili. Kuna mwanga na kuna kiza. Ndio hii kiza ambayo nataka nizungumzie. Kuna mwanga na kuna kiza. Mwanga ndo conscious mind na kiza ndo subconscious mind. So hii light ni kitu ambacho unakiona kiko wazi, kina mwanga. So everything that you think, mimi nataka mafanikio, hiyo ndo mwanga. Mimi nikifanya 1, 2, 3 nitapata mafanikio. That is light. Lakini kuna upande wa pili ambayo ni kiza. Na kiza ndo inaendesha mwili wako. Hiyo ndo ina nguvu kuliko mwanga. Na kiza unaweza ukaona, kwa nini hii kiza, au tunaweza tukaita ni kivuli, ni shadow, ambayo lugha alotumia ni shadow. What does this shadow want? Kivuli changu kinataka nini? Why inanizuia mimi kufanya vitu ninavyotaka kufanya? Kazi ya kivuli chako ni kukulinda wewe usipate madhara. Hiyo ndo kazi yake. Kazi ya mwanga ni kukuongoza katika njia sahihi, lakini kazi ya kivuli chako ni kukulinda wewe usipate madhara. Full stop. Hajali kuhusiana na mafanikio yako. Anachojali wewe usiumie, usipate madhara. Sijui tunaelewana? Sasa ili kupata kuielewa hii shadow, inabidi turudi tulivyokuwa wadogo, wakati tuna miaka 3, 4, 5 hadi 7. Of course hata ukubwani hicho kivuli kinajengeka, lakini kinajengeka zaidi ukiwa mdogo. So I'll give you an example. Kulikuwa na mwanamke mmoja anajaribu kupunguza uzito. Ni mnene, anapunguza uzito. Kila akipungua uzito, mwili wake ukishakaa vizuri tu, basi anajifungia chumbani, anakula vyakula kama wazimu. Anakula, anakula, anakula kama wazimu. Ikisha ananenepa tena. Siku zote ndio hivyo, anashindwa ku maintain weight anayotaka kujenga. Mpaka yeye mwenyewe hajielewi kwa nini mimi nafanya hivi, sitaki kufanya hivi, lakini najikuta nafanya hivi. Okay? So kuna kitu kimejitokea alivyokuwa mdogo ambacho kimemsababisha yeye kufanya hivyo. Nitakuja kuelezea hiyo. Wewe inawezekana unajenga biashara, ukaingiza kipato fulani. Yes, nimefikia malengo yangu. Ukishafikia malengo yako tu, unaanza kuibomoa biashara. Unajikuta unafanya vitu ambavyo vinafanya kipato chako kishuke chini. Labda malengo yako ni kuingiza milioni 5, unafika milioni 5, then unaanza kuzembea katika biashara, biashara yako inaanza kuporomoka. Ni kama kuna watu wawili ndani yako, mmoja kazi yake kujenga jengo, mwingine kazi yake kubomoa. Sasa hiyo shadow yako, kivuli chako, kiza ndani ya saikolojia yako ndiyo inabomoa hilo jengo. Sijui tunaelewana? Au anything we katika maisha yako, Mafanikio yoyote unayotaka kupata, unajikuta ni kama kuna nguvu fulani inakurudisha kule ulikotoka. That is the shadow. Hicho ndo kivuli au ni kiza. Na kama huja deal na kiza chako, I am telling you, kamwe hautakuja kuiona maisha yako. Okay? Sasa turudi katika utotoni mwako. Kitu gani kimetokea katika utotoni mwako ambacho kina affect maisha yako sasa hivi? So tulivyokuwa wadogo, sasa tuchukulie mfano, wewe ni mtoto wa miaka 5. Unafanya zogo kama mwanangu anavyofanya zogo huko nyuma. Unafanya zogo, unafanya makelele, you are bubbly, yani uko very open. Ikisha mzee wako, we kaa kimya, usifanye zogo, ukifanya zogo nitakutandika vibao. Ukakaa kimya. Siku nyingine unafanya vile zogo tena, ikisha hivyo hivyo. Sasa unaanza kujenga imani, unaanza kujenga belief kuwa mtu anayefanya zogo manake ni mtu mbaya na unastahili kutandikwa viboko. Kwa hivyo umekuwa mkubwa, umefika katika stage unataka kufanya public speaking, unataka kuzungumza mbele ya watu, unaogopa kuongea. Na unaona kuongea mbona simple tu, lakini mbona mimi naogopa sana kuongea au sijisikii amani kuongea. Then unakuja then sababu iliyosababisha hiyo ni imani uliojenga wakati wewe ni mtoto. Kwa hivyo ile kiza inakulinda usionekane mbaya ukifanya zogo, inakulinda usiweze kufika huko. Okay? Nikirudi katika ule mfano yule mwanamke ambaye anashindwa kupunguza uzito, yeye kitu kimetokea alivyokuwa teenager kama miaka 12, 13, alikuwa ni mtoto mzuri, yani appearance yake ni nzuri, alikuwa na mvuto, na akabakwa. Na huyu mtu alikuwa anamwambia we mzuri, mzuri, mzuri. Kuna siku akaja akambaka, na kubakwa ikaleta trauma katika maisha yake. Sasa ile kubakwa imejenga imani, sifai kuwa mzuri, kwani nikiwa mzuri nitabakwa. Kwa hivyo ili asiwe mzuri inabidi awe mnene. Kwa hivyo ananenepa. Na akiona anaanza kuwa mzuri, akijiangalia kwenye kioo na nimekuwa mzuri, anaanza kupanic, na shadow yake inamlinda, inamrudisha katika hali ya usalama, na kunenepa kwake ndo inamleta katika hali ya usalama. Sijui tunaelewana? So inawezekana kuna kitu ambacho kinakupeleka huko kwa ajili ya kukulinda. Unajenga biashara, unaanza kupanic, unabomoa biashara yako. Sasa you need to realize kivuli chako kinajaribu kulinda kitu gani katika maisha yako. Nitakupa mfano. Unaogopa kufeli. Fear of failure is very common. Unaogopa kufeli. Unaogopa kufeli. Na unaogopa kufeli kwa sababu gani? Ulivyokuwa mdogo ukifeli unatukanwa, unatandikwa, unazomewa. Ukifeli darasani mwalimu anakutandika kiboko, mzee anakuzomea, kwa nini umefeli, huna adabu, sijui nini. Kwa hivyo katika maisha unaogopa kufeli. Kwa hivyo kwa vile unaogopa kufeli, unaogopa kujaribu, kwa sababu hutaki kufeli, kwa sababu ukifeli utazomewa, utatukanwa, utanini. Kwa hivyo shadow yako inakulinda, unajikuta huchukui hatua. Unajua nikifanya ABCD nitapata matokeo, lakini kwa vile uoga umekuzidi kupita kiasi, inakukumbusha. It's subconscious, inatokea ndani ya kiza. Ndio maana tunaita ni kiza, tunaita ni kivuli. It's a shadow. Okay? So you need to try to understand the shadow. Inabidi uanze kujiuliza maswali. Kwa nini hivi mimi nashindwa kufanya hichi kitu? Ah, pengine naogopa. Kwa nini naogopa? Ah, pengine kitu gani kimetokea ulivyokuwa mtoto, ulivyokuwa mdogo, ambacho unahisi kimesababisha wewe kuwa hivi. Okay? Kwa hivyo kuna imani umejenga ambayo inakulinda. Sasa ili kuweza ku resolve your problem inabidi ujenge imani mpya. Kama unaogopa kufeli, kwa mfano, nilikuwa naongea na mwanafunzi mmoja na nika realize anaogopa kufeli, nikamwambia inabidi ujenge imani mpya. Kwa ili nifanikiwe lazima nifeli, na lazima niwe na rafiki, nijenge urafiki au nijenge amani na kufeli. Kwani bila kufeli siwezi kujifunza, na bila kufeli siwezi kupata mafanikio. Kwa hivyo kila siku ninaamka kujiandaa kufeli. Okay? So hiyo ndo imani mpya ambaye nimemsaidia kujenga na ambayo wewe unatakiwa kujenga kama hiyo ni kitu ambacho kinakuaffect. So try to kufahamu kitu gani kinachokuaffect ikisha uweze kuresolve Kile kivuli na jenga urafiki na kivuli chako. Sijui tunaelewana? I hope umefaidika na video ya leo. Nimerusha haraka haraka, lakini kama umependa hii na utapenda siku za mbeleni nizungumzie hii topic, naweza nikafanya hivyo. Take care and have a good day. Peace.